Miongoni mwa watu ambao ukizungumzia watangazaji wa masuala ya kandanda Tanzania huwezi kuacha kuwazungumzia, uongo uongo. Eh?
Sahihi.
Karibu sana bana, mko vizuri?
Tuko vizuri.
Sawa.
Haya, tuanze na mratibu kwanza, Mwanaidi Suleiman. Ehe, tutarajie nini kesho kwenye mechi hii ya waandishi wa habari waliooa na waja ambao hawajaoa?
Asante. Kikubwa ni tutarajie makubwa kwa sababu hii ni mara nyingine tena tunakwenda kufanya mchezo wa kirafiki wa aina hii. Kipindi kilichopita tulicheza, lakini kwa upande wa wale ambao waliooa hawakupata matokeo mazuri. Mabachela kawa wamewachapa, lakini this time tunaamini kwamba matokeo yatapinduliwa kivyovyote vile. Nasimama huku kwa kaka zangu zaidi kwa sababu unajua vijana watata sana hawa.
Kwa hiyo upo umesimama upande ambao wameoa.
Niko huko.
Okay.
Niko, si unajua naendana nao. Niko huko. Kwa hiyo ni imekuwa pia ni utaratibu wetu kabla ya ligi kuanza, tunaelekea kwenye msimu mpya wa ligi kuu. Kabla ya ligi kuanza, tunakuwa na michezo ya aina hii. Lengo ni kutukutanisha pamoja. Hatuwezi kufanya tour ya kuweza kutembelea kituo kimoja kimoja, kukutana na wenzetu, kufahamiana, kubadilishana mawazo. Kwa hiyo michezo ya aina hii kwanza inatuweka pamoja, lakini kitu kingine huwa tunapata nafasi ya kupatiwa semina. Mwaka jana ilikuwa ni kuhusiana na masuala ya COVID-19, tukapatiwa semina ya njia sahihi ya kuweza kuripoti matukio mbalimbali na jinsi ya kujikinga na corona. Lakini this time na tumepata nafasi ya kuwasiliana na kupata ruhusa ya kuja kufanyiwa semina na wenzetu, ama niseme serikali kwa namna moja ama nyingine, TAKUKURU. Ni njia sahihi ya kuweza kuripoti matukio ambayo yana viashiria vya rushwa michezoni. Kwa hiyo utaweza kuona jinsi gani mbali tu na michezo, ila tunapata pia ujuzi mbalimbali kupitia michezo ambayo inatukutanisha.
Ujuzi kidogo unapatikana. Mwanaidi, kesho mbali na kile ambacho kitatokea mechi hasa, event zingine muhimu, tunasubiri habari zingine muhimu ambazo zitakuwepo hapo. Event zingine muhimu ambazo zitakuwepo ni zipi?
Ni burudani. Mbali na semina kutakuwa na huo mchezo wa waliooa dhidi ya wasiooa, lakini kutakuwa na burudani za muziki kutoka kwa wasanii mbalimbali na viongozi mbalimbali pia wa serikali watakuwepo. Na good news ni kwamba tumepata nafasi kwa wale waliooa, mbunge wa Makete Festo Sanga amejiunga na chama kubwa. Kwa hiyo utaona jinsi gani kesho watu watakuja kuona burudani mbalimbali pale TCC Chang'ombe, kwa sasa ni Gwambina Lounge.
Cha waliooa. Haya bana, Juma Ayo ametamba sana hapa Mwanaidi, amesema amejitanabaisha wazi kwamba yuko kwenye upande wa kuwatetea wale ambao wameshaoa.
Naam.
Wewe unawakilisha vijana ambao hawajaoa. Nimefika kwenye mazoezi yenu jana na mmenivunja mguu wangu kidogo kwenye mazoezi ya kawaida tu. Pengine zungumza nawe kwa niaba ya wale ambao hawajaoa, waandishi wa habari, kuelekea mchezo hapo kesho.
Sisi tunaelewa vizuri. Tunaelewa vizuri, lakini sio vizuri kwa maana tu kwamba tunajiandaa kwa mechi ya kesho. Tunaelewa vizuri kwa sababu mwaka mzima tumesherehekea ushindi wetu tuliopata mwaka jana. Na unajua uzuri wa mechi ni kwamba hata kwa sababu kesho tunashinda tena, sisi tutasherehekea tena mpaka mwakani. Kwa hiyo mwaka mzima hao ambao wameoa watakuwa wana.
Kuna uhakika na kesho mtashinda?
Sisi tuna uhakika tumeshashinda, hatujajua tu idadi, lakini tumeshashinda kwa sababu bahati nzuri tumefika kwenye mazoezi yetu. Tuna siku ya 4 tunafanya mazoezi na tumecheza mechi mbili za kirafiki, na kwenye hizo mechi mbili tumefunga magoli 8 kwenye mechi mbili. So unaona namna ambavyo tumejiandaa vizuri sana chini ya kocha wetu George Ambangile ambaye amekuwa na sisi vizuri, waratibu wetu, CEO wetu Ali Kamwe ambaye amehakikisha kwamba camp iko vizuri, Gift Macha, hawa ni watu wote ambao hawataki wachezaji wahangaike. Kwa hiyo ukiachana na mchezo wenyewe ambao tunacheza kesho, kuanzia leo tutakuwa camp. Tunalala pamoja, hoteli kubwa kabisa ambayo imeandaliwa na waratibu wetu. Kwa hiyo unaona ni namna ambavyo tumechukulia mechi kwa uzito mkubwa na tunakwenda kushinda watu ambao hatujaoa. Na watu ambao hawajaoa, unajua sisi tuna faida nyingi kwa maana kwamba tunapata kila kitu, tunajiamulia sisi. Pesa zetu haziulizwi.
Mchezo uliopita lakini hayo mlishinda kwa penalty na wenzenu wana argue kwamba kama sisi tumeoa na mechi iliyopita mlishinda kwa penalty, hamuoni kama labda nyinyi bado sana?
Ndio. Ushindi ni ushindi, haijalishi, lakini pia kuona namna ambavyo tulivyo bora, walitufunga magoli mawili kipindi cha kwanza. Tukaja tukasawazisha, tukaenda kwenye penalty shootout tukawatoa.
Sasa hiyo sio kwamba vice versa, kwamba labda wao walikuwa bora zaidi kuliko nyinyi.
Huwezi, ukiwa bora ukitangulia huwezi kuconcede.
Kwa hiyo walionekana ni wadhaifu kwamba hata wakitangulia hata manne tunafurahi tu kwamba hawa tutafanyaje, tutasawazisha, tutashinda. Na nikwambie tu kwamba mechi ile ya kwanza mimi ambaye nazungumza hapa ndio nilipeleka maumivu kwenye timu ya waliooa. Kwa hiyo mimi nina historia nzuri kwamba mechi yetu ya kwanza kabisa kama waasisi pia nilifunga goli la kusawazisha la pili. Kwa hiyo mwaka huu pia tumeongeza, mimi nimeongeza mkataba kwenye timu yangu ya wasiooa mpaka 2026. Kwa hiyo unaona nina muda wa kutosha hapa kuendelea kucheza mechi hii kwa wingi zaidi.
Haya bana, hayo mchezaji gani anakutisha kwenye upande wa waliooa? Kwa unavyowaona wale wakina Ahmed Abdallah, sijui Baraka Mpenja, Ngoda, Barwani, nani ambaye unaona huyu kidogo huyu ananitisha tisha?
Waliooa kidogo wana wachezaji wawili angalau kwa mbali kidogo wana kuna mtu anaitwa Ricardo Momo kidogo kwa sababu hata kwenye mechi ya kwanza alivyoingia na Ali Mayai ndio kidogo aliwasaidia, lakini hawa kina Ngoda uliowataja hawajui mpira, yani ni watu tu wa kawaida ambao sisi tukiona tunaona kabisa kwamba hamna chochote.
Ricardo Momo. Mwanaidi, umeona anachokisema? Ni kweli kwamba waliooa hawajui mpira?
Hapana, unajua amezungumza mengi, anatamba kweli kweli mdogo wangu, lakini ngoja tu nikukumbushe kitu. Amefanya usajili wa vijana wenzenu, sisi tumefanya usajili wa watu wazima wenzetu. Haji Sande Manara ametoka kwenye ukapela ameingia rasmi kwenye chama kubwa eh?
Na amewakimbia, itabidi uzungumzie kidogo.
Lakini Abdullah Mkeyenge ametoka upande wa pili amekuja.
Sawa.
Kwa hiyo utaona jinsi gani mnazidi kupungua. Wale ambao mlikuwa mnatamba nao mwaka jana hawapo tena sasa hivi. Tumeongeza pia sasa hivi tuna Festo Sanga, unajua eh? Ahmed Abdallah unayemzungumzia ni top scorer, unajua ni kinara wa mabao wa muda wote. Kwa hiyo ndugu wangu jipangeni sana. Kesho mtatoka huku mnalia, na mbaya zaidi mkitoka huku mnalia mnafika nyumbani unakuta ni geto tu, suruali umetupa kule, mswaki uko hapa, wakati wenzenu wafika wanafanywa massage.
Kauposto.
So jipange.
Haya bana, miongoni mwa mambo ambayo nimekutana nayo au malalamiko Mwanaidi hapa kwa wanao wanalalamika juzi kuna mtu kaniambia nimemwaga mke wangu bwana, naenda kuangalia mechi ya PSG. Nimerudi ananiuliza ehe, niambie matokeo ngapi ngapi? Namwambia 2-1, ananiambia hapana, anaingia live score. Anasema hapana, ni sare ya 1-1. Sasa anatamani wawe na wanawake. Anasema unajua kuwa na mwanamke ambaye hajui michezo kuna raha yake. Sasa akiwa kama Mwanaidi ukimwambia unaenda kuangalia mechi umeisha.
Jipange kweli. Maana tutaangalia pamoja. Raha ya mechi tuangalie pamoja.
Akirudi anakuambia matokeo hivi unaangalia live score. Ah, hamna, sio hivyo. Sasa lakini Mwanaidi, la ya mke umdanganye.
Si unajua kila kitu uzuri siku hizi teknolojia imekuwa kubwa.
Unamwambia bana huyu Ronaldo yuko PSG. Anambia ah, huyu ndo Ronaldo yuko PSG.
Na kwa nini udanganye?
Safi sana.
Kwa nini udanganye?